Siwezi, tapoteza muda. Akatoka kwa mbio mpaka kanzu yake ikachanika mgongoni. Handhara, kijana tu. Mke wake asema, ya wailata, nenda Handhara kapigane, hiyo kanzu imechanika mgongoni, nimekuchana mie, wallahi ukifa hii ni alama siku ya Kiyama, we ni shahidi, utakuwa mume wangu, utakuwa na thamani kubwa. Kanu kama antum ya akhi wasatakununa kama kanu. Hao walikuwa ni watu tu kama sisi, wanakula, wanajua mapenzi na kila kitu, lakini walikuwa wanajua dunia ina mwisho wake. Anamwacha mwanamke, wewe kwa sababu ya hawara na sala zinakupita. Wallahi tuko tofauti kubwa sana, sijui tunakwenda wapi Waislamu. Anaondoka Handhara, anajifunga uso wake watu wasimwone kwa ikhlas, anaingia katikati ya panga za maadui. Watu wanamuuliza, mananta, wewe nani? Asema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndo ananijua, haina haja mtu mwingine anijue. Tahamaka Handhara anapigwa mkuki hapa, ile kupigwa mkuki naye anapiga kelele asema, fuztu wa rabbul Kaaba. Wakati fuztu wa rabbul Kaaba, jamani nimefanikiwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Akauawa Handhara. Mtume asema nikusanyieni mashahidi, miongoni mwao kijana mwenzetu Handhara anasogezwa maiti, basi ivuje damu, anavuja maji Handhara. Watu ambia, ya Rasulullah, mtizame sahaba wako Handhara, baada ya kuvuja damu anavuja maji. Mtume akamwambia, mnashangaa nini? Kad kharaja akhikum ghaziyan wa huwa junubun au junuban faqad istakmalahu almalaku samawiya, mwenzenu katoka ni mchafu ana janaba, josho lake wamelikamilisha malaika kutoka mbinguni. Josho lake wanamkosha malaika, alichunga wakati wake na ibada zake. Hawa ni watu walikuwa wakisema nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu Mungu katutuma tuje kwa muda fulani duniani tufanye mapinduzi, tumridhishe Mola wetu. Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walqur'ana dusturuna. Allah ndo malengo, sisi hatuna tamaa za kidunia. Mtume ndo kiongozi wetu, katiba ya maisha yetu sisi ni Qur'an. Ama kufa kwa ajili ya Mungu ndo kiu sisi, tumridhishe Mola wetu. Nahnu qaumun ibta'athana Allah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mtume anasogea katika maiti ya Handhara. Mtume anasikitika, sahaba kaondoka huyu. Anasemaje Mtume wa Allah? Ahassana Allahu wajhik wa tayyib rihak wa kathara malak. Handhara kwa heri. Anachukuliwa anakwenda kuzikwa. Katika msiba wake Mtume alikuwa hatembei kawaida, alikuwa atitimia na vidole hivi, Mtume anatembea hivi. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi, staili gani, mbona unatembea hivi? Mtume sema, kaifa yakunu kadhalika, ufikiri nitawezaje kutembea kawaida? Nashindwa kutembea kawaida kwa sababu qad hamalatuhumul malaku samawiya. Akapita malaika wakashuka kuja kumzika Handhara. Kwa hiyo Mtume asema nikitembea mguu mzima nitawakanyaga malaika wa Allah, wamekuja kumzika. Lakini lile jeneza lake wakati anakwenda kuzikwa lilikuwa jepesi tofauti na majeneza mengine. Wasema, ma khafaha ya Rasulullah, mbona jeneza ili jepesi? Akasema, laqad hamaltu, wamebeba almalaku samawiya, hamalatuhumul malaikatu samawiya, malaika ndo wamebeba. Na hii ni alama ya mtu mwema. Utamkuta mtu mwema lile jeneza lake linaendaenda tu. Na hata walivyoenda kumzika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kidogo, alisikitika, rehma ilimpata ile, lakini pia aliangalia pembeni kidogo, lakini pia alitabasamu Mtume wa Allah. Hali zote hizi aliulizwa, vipi, mbona unalia ya Rasulullah? Akasema, nalia kijana mdogo maskini kamwacha mke wake kwa sababu ya Allah kafa, na hivi sasa kaburi limembana Handhara, limemkamata. Na hii ni targhib Ni tarhibu, makaribisho. Huwezi kuingia kaburini kama nyumbani kwako. Ama kubanwa kwa muumini na kaburi ni ile makaribisho, upo kaburini. Ama akibanwa mtu asokuwa muumini mpaka mbavu zitapishana, ya kulia kushoto, kushoto kulia. Lakini kitu chengine ambacho Mtume alifesi uso wake, anasema laqad raaituhu min huril ain yatazarani fi jambaihi, niliona wanawake wa peponi wakiwa wanampapasa papasa. Angalia, kaacha mwanamke wa dunia anakutana na hurul aini, wanampapasa papasa na kumgombania gombania, ishara ya mtu mwema, mpaka naona kama nguo zitawatoka. Ndio maana angalau kidogo uso wangu pembeni namna kama hii. Sasa Mtume anawaambia, hebu tuwahini tusije tukashindwa na malaika kama walivyotushinda tukakosa fadhila ya kumuosha maiti kama kijana Handhara. Tumwahini Saad bin Muadh, mujabu da'wa. Akaenda kuzikwa Saad bin Muadh, na haya mambo yote kwa Saad ndo yalitokea, kubebwa kwa wepesi na kadhalika. Ndugu yangu Muislamu, aliishi miaka 7 ndani ya Uislamu, aliutumia vizuri wakati wake. Kuna kitu kikubwa sana Waislamu ambacho Allah amekiapia kipindi hichi, na leo siku yake ya mwanzo imethubutu. Leo Saudia ni mwezi mosi katika siku ya Dhulhijja hizi. Allah anasema walfajr wa layalin ashr washafi'i walwatr inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mwenyezi Mungu huwa haapi ukaambiwa ameapa, isipokuwa huwa anaapa na mambo makubwa, anaapia na mambo matukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia siku 10 hizi kuanzia mwezi mosi za Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha akasema, ma min ayamin amalu salihati fiha ahabbu ila Allah, hakuna amali yoyote, hakuna siku yoyote yale matendo mema, kusoma Qur'an, kutembelea wagonjwa, kukaa vizuri na ndugu, kuzungumza maneno mazuri, kuja kuswali Ijumaa. Narudia tena, ma min ayamin, hakuna siku matendo mazuri ndani yake Mwenyezi Mungu anayapenda na anayaongezea ujira mkubwa sana kama hizi siku za Dhulhijja, hizi siku 10 hizi siku 10. Hiyo ukisema walfajr, baadhi wanasema kiapo hicho imeanza kuapiwa alfajiri ya mwanzo kabisa hizi siku zikiingia. Kama leo ndo mwezi mosi umeingia, basi alfajiri ya leo imeanza kuapiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama si hivyo, katika hizi siku 10 ukienda nazo inaingia mwezi 9, mwezi 9 kuna funga ya Arafa. Hii ndo kubwa zaidi kuliko hizi zote zilizotangulia. Basi walfajiri pia inaweza ikaingia kwamba ni alfajiri ya siku ya Arafa. Alhasiri, masiku haya yameapiwa. Haya masiku ni bora kuliko siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibrahimu Nakhai alisema yaumun fi Ramadhan rak'atun fi Ramadhan bi alfi raka'a. Zile siku za Ramadhani rakaa moja ukisali ni sawa na rakaa 1000 katika miezi ya kawaida. Wasajdatan fi Ramadhan, na sijida moja utakayoisujudu ndani ya Ramadhani bi alfi sajda, inakuwa ni sawa na sijida 1000. Wa tasbihatin fi Ramadhan, na tasbihi moja ukisema tu subhanallah bi alfi tasbiha, ni tasbihi 1000 miezi mingine. Wa sadaqatin fi Ramadhani bi alfi sadaqa, hata sadaka utakaoitoa ndani ya Ramadhani miezi isiyokuwa Ramadhani ni sawa umetoa mara 1000. Ramadhani ipo juu sana, lakini pamoja na ujuu wake haioni ndani kabisa kipindi hiki. Mimi nashangaa Ramadhani kabla haijaingia tunaanza Rajab, tunaanza Shabani, inapromotiwa Ramadhani mpaka hata yule asiyojua kitu unakuta yuko makini kashajiandaa na Ramadhani. Ni vizuri sana, lakini promotion ya masiku 10 ya Dhulhijja ni ndogo sana. Itakiwa watu watoe macho mara 10 zaidi kuliko walivyokuwa wakitoa macho katika ibada zingine. Hayafanani.
Mpaka wenzetu wakasema hata jihadi ya Rasulullah, unataka utuambie hata jihadi? Manake jihadi nayo ina mambo yake makubwa sana. Shahidi atakayekufa jihadi, kwanza haoshwi zile damu zake ili siku ya kiyama uwe ushahidi. Lakini mujahid akifa kama hana madeni, hakuna kinachomzuilia kwenda peponi. Ni kazi kubwa sana hii kuliko amali yoyote. Akaulizwa Mtume, umetuambia jihadi ni jambo kubwa kuliko chochote. Je, jihadi inaona ndani ya masiku 10 kama haya? Mtume asema hata jihadi haioni ndani. Wakauliza hata jihadi? Akasema labda mtu atoke na mali yake na nafsi yake, alafu kisirudi hata kimoja, afe, mali ipotee, apate hasara, ndo atalingana na mtu ambaye anatenda kheri ndani ya masiku 10 haya. Tena sio kwamba atampita, ndo watakuwa sawa. Haya ni masiku ya kuyatolea macho sana, ni masiku ayami maalumati, ni masiku ambayo Mtume alikuwa akifanya imsak, Mtume alikuwa akijizuilia kwa ibada za saum. Tena nikuambie sasa, ile idi ndogo, kana Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaghdu ila almusalla, alikuwa akienda kusali, la yaghdu hatta yat'am. Alikuwa ile idi ndogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali chochote mpaka aswali idi. Sorry, alikuwa hasali mpaka aanze kula. Lakini idi hii kubwa, kana la yat'am, alikuwa Mtume sasa hali mpaka akasali. Ina maana imsaki yake anafuata amri ya Mola wake. Allah anamwambia fasalli lirabbika Muhammad, swali idi kubwa, sali kwa ajili ya Mola wako. Ukishamaliza sala ya idi, wanhar, alafu fanya na ibada ya kichinjo. Kisha akishamaliza kuchinja, kana yat'am Allah, kisha Mtume ndo anafungua kinywa. Ina maana alianza imsaki zake masiku 10 yote haya akijipinda na mbali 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 na saumu na kila kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akishaenda kusali idi yake, utamkuta hapo ndo anafungua kinywa Mtume wa Allah na anachinja kama Qur'ani ilivyosema, fasallili, swali, alafu wanhar, chinja na mnyama. Sasa haya masiku haya, ndugu yangu Muislamu, ni kujipinda sana katika kheri. Miongoni mwa kheri tumepewa miko, tena miko mikubwa. Ni marufuku kuingia hii miezi mtu akiwa ni mushahin. Tuna shahana, tuna magomvi, la ilaha illallah, ndani ya ndoa. Mabwana, si sawa, si sawa. Takwambia kitu sikupenda kukisema, hakuna wasiopishana, hakuna. Kibinadamu tu. Moja kati ya ahli yangu kama sikuwa sawa naye, hata vikombe vikikaa pamoja vinagongana, unaviweka tofauti. Siku ya jana nikahofia masiku matukufu yanakuja, naingiaje ndani ya mwezi mtukufu? Nikafanya musalaha, nikamwambia tusahau tofauti kwa haraka sana. Naomba kesho Ijumaa tukiamka tucheke, tufurahi, tukumbatiane, tupike, tule, kwa sababu tumeonywa marufuku kuingia miezi mikubwa kama hii na magomvi. Kesho mwezi wetu mosi ukafika, una ugomvi japo na mkeo, japo na mtoto wako, japo na jirani, umefeli. Miezi hairuhusiwi, kwa sababu kipindi hichi Allah anafurahi sana, anacheka, ana furaha kubwa, na kila kitendo chema anakitukuza, anakiongoza. Sasa yeye Allah ana tabia, akifurahia na mema, mkifanya kheri, la fatahna lakum abwaba sama. Na hicho ndio tunachokihitaji. In tattaqullaha, mkimcha Mwenyezi Mungu ataanza kufungua baraka kutoka mbinguni. Kwa hiyo hichi kipindi moyo wako ukiwa na qiyim safi na ndugu na mzazi na jamaa na Waislamu wenzio, basi Mwenyezi Mungu kwa kitendo hicho tu kuunganisha koo, kuunganisha jamaa, Mwenyezi Mungu atafurahi Inaweza ikawa sababu ya kukufungulia wewe kheri zako zote, dunia yako yote, mambo yote yakaenda sawa bin sawia. Usiudharau ugomvi wa mke. Mwenyezi Mungu haleti rehema pale pahala ambapo nyoyo zimefungana, zina vifundo. Si mwezi wa kuwapizana huu, ndugu zangu wa Kiislamu, si masiku ya kusema basi, isipokuwa nikuambie kitu kimoja. Mmoja kati ya waja wema waliopita, ilikuwa ikifika yeye ni tajiri, siku kama hizi ana daftari lake, anamwambia mfanyakazi wake, njoo fungua daftari niangalie watu wangapi na wadai. Fulani na mdai ngapi? Na mdai 100,000. Futa hiyo hapo 50, mwache adaiwe 50. Hichi ni kipindi cha kuwapunguzia watu madeni au kuwasamehe madeni. Fulani na mdai ngapi? Huyu na mdai 50,000. Toa 25. Ambia mbona unapunguza tu? Ambia kipindi hichi Mwenyezi Mungu pia anatupunguzia mengi yetu kabisa. Lakini kipindi hichi Muislamu, hebu jaribu kumsalia Mtume kwa wingi. Kuna baadhi ya ibada zile kubwa kubwa, shikamana nazo. Haya masiku 10 usiyaone ni madogo, unaweza ukafanya mambo ya ajabu ndani ya siku 10, dunia yako ikakaa vizuri sana. Nahitaja dunia kwa sababu kukosa kwetu dunia ndio maana tunatembea na visirani na hasira muda wote, tumeudhika, tuna stress, ndoa hazina amani kwa sababu ya kukosa. Kwa hiyo unaweza ukawa maskini maskini sana ukajikuta umetoka kwenye dini yenyewe. Wengi tumezoea na ibada ya saumu. Si saumu peke yake, itakiwa tuzidishe sana mambo mengi ya kheri kabisa. Miongoni mwa mambo ya kufanya katika mwezi huu, fanya haya mambo matano kwa haraka sana. Jambo la mwanzo, ndani ya masiku 10, pamoja na saumu unazozifunga, pamoja na sadaka, pamoja na kusoma Qur'ani, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Dini ni 100%, 100%. Lakini 25%, 25% kidogo, yale masomo ya kidunia ukiandika mtihani ukipata 25 umefeli. Hata ukipata maksi 35 unafikiriwa fikiriwa ili tukuone kidogo umefaulu 75%. Pata 75%. Sasa nikuambie, 25% ya dini ndio inapatikana humo msikitini tu basi, kidogo tu. Kuswali, kufunga, adhana nzuri, hutuba, maneno mazuri, asilimia ndogo hiyo ya kwenda nayo peponi. Lakini 75% nikwambie iko wapi? Ili dini yako ikue, ili dua zako ziwe na power, pale nje ya msikiti. Yani ukianza kutoka nje ya msikiti, kuna maisha ya aina mbili: muamalat wa muasharat wal akhlaq. Huko nje ndo dini kubwa iko, muamalat, maisha ya kazini. Unakopesha vipi? Unakopa vipi? Unarudisha vipi? Unauza vipi? Halali yako ikoje? Maisha ya wenzio kazini, mafungamano na watu nje. Muasharat, maisha ya ndani na familia. Vipi haki za mke? Vipi haki za mtoto? Vipi haki za jirani? Unatekeleza vipi? Huko nje ukifeli, njoo na kidevu mpaka kinafikia tumboni kama Sayyidina Harun, unakwenda kuchomwa na Allah. Huna dini. Dini nje huko watu wakisema mashallah, basi wewe una dini wewe. Hapa yoyote atakayesimama utamuona sahaba wa Mtume, na mtu hajajiwi msikitini, huko mtaani huko ndo dini zipo, huko huko mtaani ndo dini zinakopatikana. Fanya mambo haya yafuatayo. Jambo la mwanzo, unga kizazi kipindi hichi kwa kiasi kikubwa sana, unga kizazi. Jambo la pili, kalishe watu, kasaidie watu, simama na watu ili usiliache hili. La tatu, la nne na la tano, after hutuba kwa kifupi tutayazungumza, lakini leo chukua haya mawili: unga kizazi, kaa vizuri na wazee, kaa vizuri na ndugu zako, kaa vizuri na mke wako. Lakini pia lisha watu, watu wanufaike pamoja na wewe, si lazima mpaka uombwe. Ndugu yangu Muislamu, tunamwomba Allah atuwafikishe kuyapatiliza masiku 10 kama haya, na tunamwomba Mungu iwe sababu ya kutufutia madhambi yetu, lakini pia kupitia fursa hii ya Ijumaa na mkusanyiko huu, wenye madeni Mungu awafutie madeni yao, walokuwa wagonjwa mahospitalini Allah waondoshee, Wenye kesi Allah wajalie kuwasalimisha salama salimini. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah arghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min samai al-lagwi wa fuduli al-khabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina.